Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu Mtanzania mwenzangu katika kipindi cha MCL Digital Kona Mwanaspoti. Ni shangwe, ni furaha, ni ndelemo, ni kila namna unachoweza kuzungumza leo baada ya miaka 39 ya kusubiri, hatimaye Taifa Stars imefanikiwa kufuzu kucheza AFCON 2019 nchini Misri. Hii ni faraja, na kwa kizazi hiki tunaweza kusema ni cha kujivunia sana. Niko na mwenzangu Said Pendeza, mimi ni Endo Kinga Mkono. Tunachambua mawili matatu yaliyotokea kwenye mchezo huu baada ya Stars leo kufanikiwa kupata ushindi mnono wa kwanza wa magoli 3-0 dhidi ya Uganda kwenye uwanja wa Taifa. Saidi, Stars imecheza Uganda, umewaona wapi kocha Amunike alipofanikiwa sana katika mchezo wa leo?
Yeah. Yeah, kwanza pongezi kwake, amekuja ameweka historia baada ya muda mrefu. Tanzania walikuwa wanasumbuka sumbuka sana kupata hiyo nafasi tena, ameweza kuisaidia timu kufuzu.
Okay.
Unaona, jambo kubwa ambalo alilifanya Amunike nadhani kwanza, pamoja na approach yake ya mechi, ila aliwapa nafasi wachezaji waende aliwapa uhuru wa kucheza mpira.
Cheze mpira.
Ya mwanzoni kidogo ilikuwa shida, kila mchezaji alikuwa anataka apate afunge, lakini baadaye naona walitulia, kila mmoja waliamua kucheza timu sasa kutafuta nafasi za kufunga.
Okay. Yes. Kutafuta nafasi. Leo nimemwona Faridi Musa akicheza mpira mzuri sana. Mbwana Samatta ilikuwa siku yake. John Bocco yuko kwenye kiwango kizuri. Timu yote ukiangalia ilikuwa kwenye kiwango kizuri. Je, ni kwa sababu ya ule umati uliojitokeza kwa wingi uwanjani kwa support wachezaji, au ilikuwa kwa sababu ilikuwa wanasema do or die, wanasema
Ya, shabiki ana nafasi yake katika mechi kama ile, na wachezaji wale waliwahitaji mashabiki kwa shangilia, ila isipokuwa anaweza kuwepo shabiki lakini bado mchezaji ndani akawa amecheza chini ya kiwango. Kikubwa leo wachezaji wote wa Stars nadhani kila mpira ambao ulikuwa unaugusa ulikuwa ilikuwa katika wakati wao.
kwa siku yao. Na unazungumziaje defense ya Stars leo? Katika mechi zilizopita ilikuwa inaonekana ina mapungufu mengi na ruhusu magoli, lakini leo inaonekana iko solid na makosa yale ya kizembezembe ambayo yalitokea kama mechi iliyopita ya Lesotho, wale leo ilikuwa tofauti.
Yeah, Erasto Nyoni alicheza vizuri kwamba alihakikisha mipira ambayo inawafikia kina Yondani sio ile yenye nani sana, ya hatari hatari sana, umeona. Kwa hiyo mara chache Yondani alikuwa anaenda kucheza na mtu mara chache, lakini mipira mingi na beki ilikuwa na utulivu. Erasto Nyoni alikuwa anatulia katika eneo lile na kuanzisha na viungo wake.
Kwa hiyo alikuwa anafanya jukumu lake zuri la kuokota mipira yote ambayo ilikuwa inatoka nyuma inakwenda mbele na kuiunganisha. Nimemwona na Mudasi leo alikuwa kwenye kiwango kizuri.
Yeah, alicheza. Yeah.
Kipa Aishi Manula naye alikuwa kiwango. Vipi Uganda? Je, ndio zile wanasema ndugu zetu wametufanyia ukarimu au? Lakini niliona akina Okwi, akina Faruku Mia walipotea mchezoni kidogo, sijajua.
Amna, Uganda walicheza vizuri kwa nafasi yao. Sawa kwamba hakucheza kwa nguvu sana kwa sababu wenyewe matokeo yale yalikuwa yani kwamba sio kwamba walikuwa wanahitaji sana matokeo, lakini bado walicheza kwamba pengine plani zao tu hazikwenda sawa na Emmanuel Okwi hakuwa vizuri sana, labda pengine wachezaji wengi anacheza nao wanamjua, umeona hakuwa katika mchezo, ndio maana hata kocha alimuona akamtoa.
Ana ubingwa.
Na staili yao ya kucheza mipira mirefu ile baadaye walicheza fupi fupi, lakini Stars walionekana kuwa wini katika maeneo mengi.
Kipa Dennis Onyango kabla ya mechi hii alikuwa amecheza mechi 5 akiwa goli lake halijaruhusu kufunga. Leo kwa mara ya kwanza ameruhusu goli 3. Rekodi yake nzuri alikuwa nayo, anataka kwenda, alikuwa anajitambia kwamba anataka kwenda na rekodi. Unamzungumziaje Dennis Onyango kwa ujumla?
Yeah, ilikuwa siku mbaya kwake kwa sababu kufungwa, hujafungwa afu unakuja kufungwa bao tatu sio kitu. Ila mabao ambayo amefungwa ilikuwa lazima afungwe, kwamba hakuwa na bao la uzembe. Umeona kwamba amefungwa magoli mawili yale ya move, amefungwa katika kama bao la kwanza amefungwa mpira umepigwa katikati ya mabeki, kwa hiyo ina maana ilikuwa sio rahisi Kuona. Na bao la pili pia kilipigwa kichwa, la bao la tatu I mean, kilipigwa kichwa cha
Kuchipu.
kukata. Kwa hiyo ina maana mpira ulienda kuingilia mbali sana, ilikuwa sio rahisi kuupata. Bao lingine la penalti, na Erasto Nyoni ni mpigaji mzuri wa penalti. Kwa hiyo haikuwa siku nzuri kwake kwamba kuvunja rekodi yake. Yeah.
Niseme asante mtazamaji wa MCL Digital. Leo ni siku ya furaha na kesho ni siku ya furaha. Sasa tujiandae kwa AFCON ya vijana ambapo vijana wa Tanzania Serengeti Boys watakuwa Dar es Salaam wanajiandaa na mchezo wake. Itaanza Aprili 14 jijini Dar es Salaam na kumalizika Aprili 28. Kwa hiyo hii hamasa iliyojitokeza kwa mashabiki kutokea wengi uwanjani katika mchezo huu wa leo ambao ulikuwa ni muhimu kwetu, nadhani ni kipindi murua zaidi na mashabiki wakajitokeza kwenye timu ya Serengeti Boys itapoanza mashindano yake mwezi ujao, ili na yenyewe ifanye vizuri na hatimaye iweze kufuzu kwenda kwenye World Cup Peru, kwa sababu nasema Peru ni zamu yetu sasa. Kama tulivyosema AFCON 2019 zamu yetu, sasa tunasema Peru ni zamu yetu sasa. Tukutane tena siku nyingine. Ni mimi Andrew Kapoma.